Panda tu mbegu ya sadaka.
Asante. Shalom kanisa.
Amen.
Namshukuru Mungu sana. Yaani sana, sina jinsi ya kusema.
Amen, amen.
Mungu amenitoa mbali sana kwenye hii madhabahu.
Amekutoa. Amen. Kwenye haya madhabahu
Nabii alivyosema wale walio na nani magumu, nikasema chochote nitakachokuwa nacho
magumu, chochote utakachokuwa nacho nitakitoa tu.
nitakitoa na nisimame na nabii,
Usimame na nabii, mambo yako yafunguliwe.
mambo yangu yafunguliwe.
Tuambie mambo yamefunguliwa mama.
Basi nikaja siku ya Jumatano, nikaambiwa nabii yuko mlimani.
Yuko mlimani.
Nikasema sijakanyaga hapa bure.
Hujakanyaga hapa bure.
Nikachukua udongo
Ukachukua udongo wa mahali hapa,
nikaenda nikanyunyiza huko nakokaa.
huko unakokaa ukanyunyiza udongo wa kwenye madhabahu.
Ndio nikaendelea hivyo hivyo.
Ndio.
Ikaja tena siku nyingine nikaambiwa nabii hayupo.
Ukaona plana
Nikasema hata kama hayupo hapa nimekanyaga, najua nimechuvu, sijakanyaga hapa bure.
hapa umekanyaga. Hujakanyaga bure.
Basi kwanza nabii alikuwa ameniambia mambo yako ni magumu, umefungiwa Zanzibar, kazi yako ya ushonaji umefungiwa Zanzibar. Basi nilivyoingia ofisini nikamwambia nabii, siku hiyo nilivyokuja akaniambia bado mama sijapanga, lakini endelea, njoo Alhamisi nitakupa siku ya kuwapangia jinsi ya kuja kuwafungua.
Amen.
Basi nikasema nabii alivyoniambia chukua na hii chumvi, nikachukua chumvi nikanyunyiza pale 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 pia ninapokaa.
Unapokaa ukanyunyiza chumvi.
Cha kushangaza alitokea huyo mwenye nyumba akaniambia, we mama, mbona umebeba fanya?
Cha kushangaza. Haleluya.
Nikafunguliwa ile kazi nikaanza upya.
Anafanya. Ukaanza upya kazi ya ushonaji baada ya kunyonyeza ile chumvi.
Nilivyoenda baada ya kunyunyiza ile chumvi ya mahali ninapokaa, basi Mungu alivyokuwa, nilishangaa nimekaa kazini, nimeweka tu chombo changu hivi, walikuja watu siwajui, wakaenda kanunua vitu.
Kwa kutumia ile chumvi, nguvu iliyoko kwenye ile chumvi.
Vitu walivyoninunulia nimetoa sadaka tena.
Ukatoa sadaka, ukapanda mbegu.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Unamshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio.
Amen, amen, amen. Mama, ushuhuda wako ni kubwa. Ulikuwa unapishana na siku za ibada, ukachukua udongo ukasema huyu udongo naenda kuweka pale ninakokaa.
Najua hapa kuna mbegu, kwani nimekanyaga bure hata kama nabii hayupo.
Ulitamkia ukasema sija na.
Najua hapa kuna nguvu.
Amen. Mama yangu mzazi, hebu mshauri mtu mmoja anayepitia changamoto kama ulizokuwa unapitia za kwako. Anakuja labda anamkosa nabii, asikate tamaa.
Namwambia asikate tamaa. Mimi nilikuwa ni fundi mzuri, lakini nilijikuta nimeyumbishwa kupita kiasi, yani kupita maelezo.
Kwa kupitia madhabahu ya moto ulao unaenda kuwa fundi mkubwa tena wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Asante, asante.
Amen. Sifa na utukufu ni kwa nani mama?
Ni kwa Bwana Yesu.
Ni kwa Bwana Yesu. Karibu kwenye ibada zinazoendelea.
Asante.
Amen.